Na cheki mazee Raila Odinga ameachilia statement regarding story ya Albert Ojwang, lakini kabla tusome statement yake, na cheki pia postmortem za Albert Ojwang mazee zimetokelezea, na kulingana na hizo postmortem results zinasemaje that Albert anapatikana ako na head injuries, akiangaliwa vizuri bado results zinasema kuna neck compression na bado ako na soft tissue injuries, na pia bado postmortem results zinasema hizi injuries hauwezi ukaji-inflict wewe mwenyewe. So mahali penye swali iko ni nani alifanyia Albert hizi vitu? Aya, tuendelee sana statement ya Rao. Rao mazee anasema ati "I am deeply horrified by reports that kijana mdogo sana mazee Albert Ojwang anaweza tolewa pande za Homa Bay asafirishwe mpaka pande za Kanairo mahali penye alipatana na death yake kwa police cells." Unanipata? Sasa ati na sasa ile kitu yenye inafanya asafirishwe hiyo safari yote, bado tuko kwa statement ya Rao, ni stories za social media post. Unacheki Rao mazee, kitu yenye anasema ni ati hizi stories za makarao kukwanga wanaendelea kugenyesha watu bana, zitafanya nchi yetu ifike mahali mpaka idunde bana, tutakuwa a failed state sababu ya hiyo story, kwa sababu hata zile orders zenye Albert Ojwang zake za kushikwa mpaka saizi Rao anasema haijulikani ni nani. Ati Rao anasema kama angekuwa anajulikana angekuanga already mazee anatu address anatuambia rada. Lakini jana Kanja akibonga, yeye alisema tu ati Lagat ni complainant. Yeye akusema ati Lagat ndio mwenye alipiga hizo orders, but akikwanga ni complainant aidhuru. Tuendelee sasa. Hapo hivyo ndio penye Rao anaendelea akisema aje credibility ya makarao mazee inaendelea ikidunda day by day, na hiyo ndio kitu yenye Sara alikuwa anasema ni mbaya mazee for a country. Wanga ni very bad, but mi hata nimekuwa nashangaa mbona hizi statements za makarao zimekuwa inconsistent, na ndio hii postmortem imetoka inasema indeed kuna mtu mwenye alipiga hiyo shughuli IPOA, na wao pia sijacheki statement yao akisemanga hebu acha tuone history ya Albert mazee itakuwa ni aje. Lakini sasa Rao akiendelea alikuwa anasema ana call on speedy investigations zijulikane ni nani ndo wenye walipiga orders, nani ndo mwenye alifanya hiyo kitu. Na kwanza mpaka sasa Rao anasema hii sasa kifo ya Albert ndio itakuwa fiti ya kuweka mesha ile sasa ya kujua makarao wamefikisha wapi integrity yao ya kujichunguza au wenyewe. Juu Rao sasa anasema ati imefika mahali mpaka wananchi hawajui difference ya police injustice na pia mob injustice. Unacheki, basi mimi nadhani hizi police injustice ndio zimekuwa mob police injustice. Uanga ni mbaya mazee.